Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maushaqu alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walevi wa kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, popote walipo nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa upande wa wana michezo, wana istilahati zao na si vibaya kuzitumia. Istilahi yao katika michezo, kuna robo fainali, kuna nusu final na kuna fainali kamili. Kilichotokea, kulikuwa na robo fainali mbili tatu zimetokea. Hadhara kubwa haijapata kutokea kama ile iliyofanyika Magomeni kwa Sheikh Walid Ibn al-Hadi ambaye ni sasa ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Miaka yote hayo wazee wake haijapata kutokea hadhara kubwa kama ile. Lakini pia baada ya hapo ikatokea hadhara kubwa na takatifu sana, na hizo zote Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali amehudhuria. Ni ile aliyoifanya kijana wangu Sheikh Muharram Rashid Mziwanda kule Maputo Tambuka Reli. Yule kijana kule, kusema kweli, kana kwamba kuna mambo aliyoyafanya yamekuwa kama fainali, licha ya kuwa si fainali, lakini kusema kweli yamekuwa kama fainali, kwa sababu sidhani katika nchi hii kuna maulidi imesomwa kwa kuchinjwa ngamia wane na ng'ombe watatu na roho za dajaja kuku mala ainu zisizojulikana la yaalamuhu adadaha illa Allah, na roho za samaki hivyo hivyo. Lakini kitu kikubwa alichotupita Muharram Mziwanda ni wale ngamia wane, kwa sababu watu wana pesa, watu wana uwezo, watu wana ari ya moyo. Lakini mpaka leo ninavyozungumza hivi sijasikia tena kwamba mtu kachinja ngamia angalau mmoja. Labda nasubiri kwa shekhe kule kwa Shekhe Muhammad Nasr, ada yake anachinja ngamia, lakini mmoja. Lakini yule kijana wane. Lakini hadhara ile ilikuwa kubwa kweli kweli, imemwemeza na kumshangaza hata mufti wetu wa Tanzania, shekhe mkuu Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali. Kaondoka pale kachanganyikiwa, na pale alitaka aondoke kabla, na alitaka azungumze maneno mafupi, lakini kajistukia anazungumza maneno marefu kutokana na ukubwa wa hadhara na wingi wa watu waliohudhuria, lakini na ule ufundi aliofanya yule kijana katika kuiandaa hadhara ile, kwa sababu kabla ya maulidi ya usiku kulikuwa na mihadharati yenye faida kubwa sana. Watu wameelimishwa kikweli kweli, kwa sababu yeye lengo la hadhara yake kutoa elimu. Ama lengo langu mimi katika hadhara ni sio kutoa elimu tu, na burudani. Sisi ni maashiki wa Mtume, na Mtume alikuwa anapenda kasida. Sasa hapa Manyema ataimbiwa sana, lakini kabla ya Manyema ndo kuna nusu final. Nusu finali safari hasa inafanyika Shinyanga. Mimi mwenyewe Mungu akinijalia, siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza natoka hapa Dar es Salaam, mguu mosi, mguu pili, mguu tatu, natua Shinyanga kwa Sheikh Abubakar yule. Naye yule ana kishindo, na kishindo kile mimi nakichukulia ndio nusu final ya maulidi ya Mtume katika nchi hii. Acha maulidi makubwa yale yanayosomwa ya kitaifa, yale hatuyaingilii, lakini tunaingia sisi mustawa wetu. Yale mambo ya maulidi ya kitaifa yanayoandaliwa na mufti wa Tanzania, yale sisi hatuyagusi yale, wala sio ya kuchezea yale. Vyovyote yatakavyokuwa, yale ni maulidi ya kitaifa. Lakini kuna fainali. Lakini na fainali maana kinyuma yake lazima kuwe na nusu final. Watu hawawezi kuingia katika fainali bila ya nusu. Nusu jamani, inakwenda kufanyika wapi? Shinyanga, Ustadhi Abubakari radhiyallahu anhu wa radhu anhu. Mungu awawie radhi watu wa Shinyanga na watu wa Kigoma wote ambao ndio alikozaliwa yule na shekhe wa Shinyanga, shekhe wa mkoa wa Shinyanga. Mungu amwie radhi radhiyallahu anhu, na lihia zake na ndevu zake zile anazomuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kule ndio nusu fainali. Sasa baada ya nusu fainali kuna fainali kamili, na haifanyiki mahala pengine Tanzania hii ila msikiti wa Manyema. Lini? Tarehe 12 mwezi wa kwanza, baada tu ya salati al-isha. Watu wote wahakikishe wanaswali salati al-isha msikiti wa Manyema, na takbiri hiyo, adhana hiyo inakuja hii kwa munasaba wa kuniunga mkono neno langu ninalolisema la kuitangaza hadhara hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamanyema wao hawaandai vyakula vingi, wala hawana mpango wa ngamia wala mbuni wala farasi, mbuni haliwi, lakini wana mpango wa kuleta watu watakaofanya vitu. Sikwambii Madrasatul Qadiria kutoka Muharitani kwa Sheikh Ramia Bagamoyo, sikwambii Madrasatul Thanawia kutoka kule Sandali kule Temeke, sikwambii Al-Azhar inayotoka Mtoni huko ikifatana na wazazi wao Madrasatun Nur, sikwambii madrasa ya Hidaya inayotoka Msasani, sikwambii Ni'matu Ridha inayoongozwa na Ustadhi Yahya Vumbi. Hicho ndio kishindo kitachotokea msikiti wa Manyema. Sasa mie kutizama vumbi litatimka, lakini litamtimkia nani? Linaweza likatimka katika macho ya nani? Nyote Waislamu mnapenda kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hakuna mahala pazuri katika nchi hii ya Tanzania pa kukaa kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi ya msikiti wa Manyema. Pazuri mno. Na insha Allah siku hiyo Mungu, ni siku za mvua hizi, lakini Mungu siku hiyo mvua ataishika kwanza. Tunamuomba aishike, aizuie, ili tufanye mambo yetu, tumsifu mtume wake. Ikiwa mtume Mungu anatupenda na tunalolifanya ni la haki la kumsifu mtume wake kama alivyomsifu yeye, sisi hatuwezi, lakini lazima tupaparike. Tunataka na sisi tumsifu, japokuwa hatutofikia katika kile kiwango ambacho yeye Mungu amemsifu alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Neno hilo ni zaidi kuliko maulidi za dunia nzima, kuliko maulidi zilizoanza mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Hilo neno moja tu alilolisema Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim, hilo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kupitia channel hii ya bwana wao sasa hii kusema kweli nimeona leo nipitishe maneno yangu na mjue kwamba Jongo atakuwa Shinyanga, lakini akitoka Shinyanga sasa anakuwa msikiti wa Manyema kuandaa hadhara ya final ya Maulid ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaweza wakajiuliza, kwani baada ya maulidi hayo tena tunazuiza tusome maulidi? Hapana, someni maulidi mkukamilisha ratiba, kwa sababu mechi nyingine zitakuwa za kukamilisha ratiba. Sasa huwezi ukazuiliwa, na ni muhimu kukamilisha ratiba, kwa sababu Mtume wala hakatazi kumkamilishia ratiba yake mwenyewe. Mtume anataka, kwa sababu ikikufutu kablia unaiswali baada ya hiyo sala ya fardhi, unaona. Lakini wakati wa fardhi ishapita, na muda wa kablia ushapita, lakini unaruhusiwa kuiswali kablia wakati wa baadia, kwa sababu unalipa. Na hao watakao kusoma maulidi baada ya fainali, maana wanalipa na kukamilisha ratiba. Marhaban bihim, kwa sababu bi Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna fi dhikrihi tartahu fa idha talawna dhikrahu wa hadithahu darat bikasi sharabihi al-arwahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.